Katika kifungu hiki Warumi 4, Paulo anaendelea na hoja juu ya kuhesabiwa haki kwa imani. Alikuwa anasema ya kwamba hii tunahesabiwa haki kwa imani pasipo sheria au matendo. Halafu alikuwa anasema lakini jambo hili linashuhudiwa na sheria na kwa kweli linatimiliza sheria. Kwa hiyo katika hoja anakuja kuzungumzia kuhusu Ibrahimu, ambayo habari yake tunasoma katika sheria au katika Torati. Na Ibrahimu ni muhimu kwa sababu ni baba ya taifa na ni baba ambayo anaonyesha jinsi ya kuwa katika watu wa Mungu. Halafu kuhusu Ibrahimu anasema nini? Anasema ya kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu na hivyo ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hiyo tunaona marudio ya kwamba tunahesabiwa haki kwa imani pasipo sheria wala si kwa matendo. Ingekuwa kwa matendo kuna sehemu ya kujisifia, lakini hata hivyo hata Ibrahimu hakuwa na sababu ya kujisifia mbele za Mungu. Halafu hapa mstari wa 4 na 5 anakuja kueleza tofauti kati ya mtu ambaye anafanya kazi na mtu ambaye hafanyi kazi. Na ikiwa umefanya kazi, ujira si kwa neema, lakini ni deni, umestahili, ni haki yako. Lakini kwa mtu ambaye hakufanya kazi, lakini kuamini, imani yake inahesabiwa kuwa haki. Hivyo anasema kuna njia mbili, kuna kutenda au kuamini. Halafu kutenda kuna deni na ustahili, lakini kuamini mtu anahesabiwa haki kwa neema ya Mungu hapo. Lakini hebu tazama ni kuamini nani? Kuamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa. Maana yake hapa ni kwamba Mungu anaona mtu mwenye dhambi au mwenye hatia, yani mtu ambaye hastahili haki, sio haki, halafu Mungu anamhesabia mwenye haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani yake. Halafu Daudi hapa ni mfano mwingine, anazungumzia uheri wa kuhesabiwa kuwa haki pasipo matendo. Anatumia lugha ya kusamehewa au kusitiriwa au kwamba Bwana hamhesabii dhambi. Halafu uheri huo, ile aliyokuwa anazungumza hapa, ile ya ambaye Daudi alizungumzia, ni kwa ajili ya nani? Kwa waliotahiriwa au wasiotahiriwa? Wahasemi moja kwa moja, lakini jibu ni kwa ajili ya wote. Tutaona kwa sababu gani Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani. Imani yake ilihesabiwa haki, si matendo, lakini imani. Halafu anakuja mstari wa 10 kwa jambo muhimu sana, na swali ni hili: tahara ilikuwa kwanza au kuhesabiwa haki? Inasema Ibrahimu alihesabiwaje haki kwa imani kabla hajatahiriwa? Kabla. Okay. Kwa hiyo ikiwa ni kabla, maana yake tahara haiwezi kuwa sababu ya kuhesabiwa haki, kwa sababu tayari alihesabiwa haki kwa imani. Halafu tahara ni dalili au ishara au muhuri ya haki ya imani, yani kuhesabiwa haki kwa imani. Kumbe tahara Si sababu ya kuhesabiwa haki, lakini ni kama cheti ya kuonyesha ya kwamba amehesabiwa haki kwa imani. Na kwa hiyo Ibrahimu sasa ni baba ya wote waaminio, wale ambaye hawakutahiriwa na wale ambayo walitahiriwa, lakini wote ni wale ambayo wanaamini jinsi alivyoamini kabla hajatahiriwa, na kwa sababu hiyo wanahesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo tunachoona ni kwamba tulianza na swali tusemaje juu ya Ibrahimu baba yetu, na tuliona mambo mawili: aliamini Mungu na kuhesabiwa haki kwa imani. Halafu kwa sababu hiyo alipokea tohara kuwa dalili au muhuri. Alipokea tohara baada ya kuhesabiwa haki kuwa dalili au muhuri. Halafu hivyo Ibrahimu ni baba ya wote waaminio.